Kwa hiyo ukitaka kupima mahusiano yako yana afya, ama ukitaka kupima ndoa yako ina afya, ama ukitaka kupima familia yako ina afya, unaangalia haya maeneo matatu. Inua sauti yako unapomshukuru Mungu wetu na Baba yetu, tukamwambia Baba asante kwa sababu ya kwa mara ya kwanza kabisa semina inayohusiana na mahusiano, ndoa na familia kufanyika chini ya mwamvuli wa huduma hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, tunakushukuru e Bwana, tukisema asante kwa kuwa umeachilia neema na umeachilia kibali kikuu, umeachilia kibali cha ajabu. Asante uliye mwaminifu na wa kweli. Asante e Bwana, huduma hii ndani ya miaka 7 ya mwanzo hatukuwahi kuwa na semina yeyote inayohusiana na mahusiano ama ndoa ama familia, lakini e Bwana umeachilia neema ya kipekee semina hii kuwa ni semina ya kwanza miongoni mwa semina nyingi ambazo zitafuata hata baada ya vizazi vingi, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, uwepo wako uwe pamoja nasi. Semina hii e Bwana ikasababishe mambo makuu na mambo ya ajabu kupitia uwepo wako Baba, katika jina la Yesu tunaomba katika siku ya leo ya kwamba na ya kuwa semina hii ikabadilishe maisha ya watu wako kupitia uwepo wako e Bwana. Tunaomba Roho wako akatende kazi ajabu katikati yetu. Tunaomba malaika zako wakasimamie mchakato mzima wa uelewa na ufahamu kwa wote ambao wanalisikia neno hili mahali hapa na wote ambao watalisikia neno hili e Bwana baada ya siku hizi tatu kupitia social media, katika jina lipitalo majina yote. Baba, tunasema asante na watu wote tuseme amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na unaweza ukaketi pale ulipo. Amen. Hii ni semina maalum na ina ajenda kubwa sana ya kuweza kujenga mahusiano, kujenga ndoa na kujenga familia. Ninapoanza kwamba mlengwa ni kujenga mahusiano, yanaweza kawa ni mahusiano ya kimapenzi yanayopelekea kuzaliwa kwa ndoa na familia, lakini vile vile yanaweza kawa ni mahusiano kati yako na watu wengine ambao ni muhimu katika mustakabali wa kuimarika kwa hatima yako. Amen. Kwa sababu watu wengi definition ya mahusiano ni ya kimapenzi zaidi. Haleluya. Lakini kwenye maisha unahitaji kuwa na mahusiano na watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine watafurahishwa nawe kupitia yale mahusiano na wakafanyika watu wa baraka. Amen. Lakini inahusiana vile vile na ndoa. Ndoa ni kitu kinaeleweka, ni makubaliano kati ya watu wawili waliokubaliana kuishi pamoja kama mke na mume, wakapata ridhaa ya wazazi na serikali ikaachilia kibali cha wao kufungishwa nini ndoa, aidha kupitia chombo cha serikali ama kupitia msikiti ama kanisa. Hiyo ndio inaitwa ndoa. Amen. Lakini vile vile kuna familia, kama ambavyo mama mtumishi ameweka bayana, kuna familia ambayo wewe umetokea na kuna familia ambayo mtu anaweza akaizalisha. Mtu mmoja anaweza akawa na zaidi ya familia moja. Amen. Lakini kuna kale ka familia ambacho baba na mama walikatengeneza, ambao ndio watu wengi sana tunaitambua hiyo familia. Lakini vile vile mimi nimetengeneza familia pamoja na mke wangu.
Tuna watoto watano. Amen. Kama nilivyosema ya kwamba tuko katika siku tatu za semina maalum inayohusiana na mahusiano, ndoa na familia, na mlengwa mkuu ukiwa ni kuimarisha afya ya mahusiano, ndoa na familia. Na nimesema ya kwamba watu wengi wana mahusiano lakini hayana afya. Watu wachache wako kwenye ndoa lakini ndoa zao hazina afya. Kila mmoja wetu mahali hapa kwa namna moja ama nyingine yuko connected na familia. Aidha ni familia ambayo wewe ulipatikana, maana yake familia inayohusisha ndugu zako, baba yako na mama yako, ama wengine wamepata neema ya kuanzisha familia ndani ya ndoa ama nje ya ndoa. Kama umemtia mtu mimba ukazaa naye pasipo kufunga ndoa, maana yake mmeanzisha familia. Kama ulioa baadaye mkapata watoto, maana yake vile vile mmeanzisha nini? Familia. Kwa hiyo familia inaweza ikawa ni familia ambayo imepatikana ndani ya ndoa, ama ikawa ni familia ambayo imepatikana nje ya nini? Nje ya ndoa. Sasa tunachotaka kushughulika nacho, je, hiyo familia ina afya? Lakini kabla sijaendelea mapana ya afya ya mahusiano, ndoa na familia, afya ni kitu gani? Kwa kifupi, afya ni hali ya kujisikia vizuri kimwili, kiakili na kiroho bila ya kusumbuliwa na ugonjwa wowote. Ile hali ya kujisikia nini? Vizuri. Akili yako iko vizuri, mwili wako uko vizuri, roho yako iko vizuri, hauna ugonjwa wa aina yoyote. Kuna watu wanafikiri afya ni jambo linalogusa mwili pekee. Leo kitabibu, kidaktari, kuna kitu kinachoitwa afya ya akili. Wako watu wako fiti mwilini lakini akili zao zinaumwa. Kwa hiyo wako watu ambao wamespecialize sasa hivi kudili na afya ya nini? Afya ya akili. Sasa tunapoangalia mahusiano yako wewe, je, akili yako ndani ya mahusiano ina afya? Je, tunapokuangalia rohoni, moyo wako na roho yako ina afya ndani ya hayo mahusiano, ndoa ama familia? Wako watu ambao wako kwenye ndoa lakini mioyo yao inaugua, na ndio tunasema hiyo ndoa haina nini? Afya nzuri. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Wako watu katika familia, wengine wanajuta kuzaliwa kwenye hizo familia, wengine wanadiriki hata kuilaani siku waliozaliwa kwa sababu hakuna afya ndani ya hiyo nini? Hiyo familia. Afya ndani ya mahusiano, ndoa na familia ni kitu muhimu sana. Ile hali ya kwamba unapofikia wakati wa kurudi nyumbani unafurahia kurudi wapi? Nyumbani, kwa sababu kuna afya ndani ya familia yako. Ile hali ya kwamba uko kazini lakini unamuwaza mwenza wako wa nini? Wa maisha. Wakati mwingine unatamani hata yule mwenza wa maisha ungekuwa unafanya naye nini? Kazi. Ni ishara ya kwamba hiyo ndoa yenu ina afya nzuri. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ukitaka kupima mahusiano yako yana afya, ama ukitaka kupima ndoa yako ina afya, ama ukitaka kupima familia yako ina afya, unaangalia haya maeneo matatu: mwili, akili na roho. Kwa nini nazungumza hivi? Unaweza ukaenda kwenye familia ambayo ukawakuta mwilini wako vizuri, mgeni ukifika unapikiwa chakula, watu wote wanakuja wanakulaki, si ndio?
Yaani yale mazingira ya mwilini yale yanayoonekana kwa macho yanaonekana yako nini vizuri, nyumba iko vizuri na kila kitu, lakini kumbe wawili hawa wanandoa hawa hawaongei. Shida inakuwa sio mwilini sasa, shida inakuwa aidha kwenye akili ama rohoni. Wako watu kwenye mahusiano hivi, ukikutana nao, the way walivyovaa, the way wanavyotembea, the way wakipiga picha, wanaitwa photogenic, si ndio? Yaani ni watu wanaendana kwenye picha, kila kitu kiko vizuri mwilini, lakini akili zao kila mtu anawaza jambo tofauti. Tunasema hayo mahusiano hayana afya. Ndipo utakapogundua wewe kwa namna moja ama nyingine uko connected either na mahusiano, ndoa ama familia ambayo haina afya. Amen. Amen. Kitu chochote chenye afya kinastawi. Haiwezekani ukawa na mtoto ana afya akadumaa. Unapoanza kuona mtoto ukuaji wake unasuasua, moja kwa moja unajua changamoto iko kwenye afya. Na kama mzazi utaanza kufanya juhudi za kutafuta msaada, kama sio wa njia maombi rohoni, si ndio? Basi utatafuta msaada wa ushauri kutoka kwa watu akilini, na ikikubidi itabidi uingie mwilini, apewe dawa, afanyishwe mazoezi ili huyo mtoto aweze kukua kama watoto nini wengine. Kwa hiyo afya ndiyo inayopelekea ukuaji na ustawi wa kitu. Narudia tena, afya ndiyo inayopelekea ukuaji na ustawi wa kitu. Kwa hiyo kama mahusiano yako namna ambavyo yapo yamedumaa somewhere, ustawi wa mahusiano ni changamoto. Unajiuliza, niendelee na haya mahusiano, niendelee na hii ndoa? Maana yake automatically changamoto iko katika afya ya hayo nini mahusiano ama afya ya hiyo ndoa. Kwa hiyo wakati mwingine kuliko kuchomoka kwenda kuanzisha mahusiano mengine au kumpa mwenza wa maisha talaka ili baadaye uanzishe mahusiano tena uelekee kwenye ndoa, ni bora ukashughulikia afya ya hayo mahusiano ama hiyo ndoa. Nilisoma kitabu kimoja hivi kinaitwa Love Dare kabla sijaoa, na kwa bahati nzuri nilikuta mtu anakiuza na sikuwa na hela ya kukinunua. Kwa hiyo nikachukua nikaangalia content, chapter page za kile kitabu haraka haraka, nikaenda kwenye page fulani hivi nikafungua, nikasoma kitu ambacho kiliniingia na kujenga ile hali ya afya iliyopelekea kuwa na mahusiano mema na mke wangu. Yule kitu ambacho alikiandika mimi kikaniingia. Alisema hivi, watu wengi wakiwa wana magari, ikafikia hatua lile gari kwa kadiri ambayo unalitumia automatically linaanza kupungua uweza wake, si ndio? Linafikia kipindi linaweza likaharibika. Yule bwana akasema kwa namna ambavyo mtu analipenda gari, yuko tayari kulipa gharama kuhakikisha hilo gari linatengenezwa. Atalipeleka kwa fundi garage, akiambiwa kuna vifaa vinahitajika atanunua kwa ajili ya kulirudisha katika hali yake ya ubora.
Na ikiwezekana wako watu ambao wanaamua kukopa hela kwa ajili tu ya kufufua nini? Gari. Kwa nini? Kwa sababu watu wameweka uthamani katika magari. Lakini akazungumza watu hao hao anapoingia kwenye ndoa, mwenza wa maisha akaanza kuonyesha dalili ya udhaifu fulani fulani, hawako tayari kulipa gharama kuhakikisha mwenza wa maisha anakaa sawa na ndoa inaendelea. Wengi wanaanza kuwaza kutoka kwenye yale mahusiano, kutoka kwenye ile ndoa, na wengine hata wanaanzisha mahusiano mengine. Akazungumza kwenye kile kitabu ya kwamba hivyo ndivyo watu ambavyo hawajaweka usamani kwa habari ya ndoa. Watu hawako tayari kulipa gharama kuhakikisha ndoa zao zinakuwa zina afya. Solution wakati mwingine sio kukimbia ndoa au kukimbia mahusiano. Solution ni namna ya kujua unavyoweza kuimarisha afya ya mahusiano ama ndoa husika. Ni namna gani unaweza ukalipa gharama na kuhakikisha ndoa inakuwa na afya. Ni namna gani kama mzazi unaweza ukalipa gharama na kuhakikisha familia yako inakuwa na nini? Na afya. La sivyo, kama umezaliwa kwenye familia fulani, utailaani hiyo familia na kujuta kwa nini umezaliwa kwenye hiyo familia. Na kama uko kwenye mahusiano, ndio sababu ya watu wengi sana kuacha mahusiano haya kuja mahusiano mengine, kwenda mahusiano nini mengine, kwa sababu hawana ule utayari wa kulipa nini? Kulipa gharama. Sasa lazima ikuingia akilini mwako kipi chenye thamani. Je, ni gari ama ni mwanamke ambaye amekuzalia watoto? Kipi chenye thamani? Je, ni gari ama ni mwanaume ambaye mmeshirikiana katika kupata nini? Watoto. Jana mke wangu alikuwa ananiambia kitu kimoja hivi. Sasa hivi ukitaka kufanya biashara, watu hawatumii tena picha, watu wanatumia video, si ndio? Mtu anajirekodi, mdada anaongea na nini, akikaribisha watu kwenye bidhaa zake. Ni kitu ambacho kinajulikana especially mjini huko. Nikamwambia mke wangu kitu cha ajabu. Nikamwambia wadada hao ambao wako vizuri katika kuongea, kuvutia wa biashara, wakirudi kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao ni mabubu. Unafikiri ndoa yako itakuwa na afya? Kwa hiyo unashangaa biashara inastawi, kile unachokifanya biashara istawi, ukirudi nyumbani ukifanya. Wakati mwingine mume wako anakushangaa namna gani ambavyo una uwezo wa kuongea inapokuja swala la biashara, ukija nyumbani ni mbumbumbu. Hii inaonyesha watu wana utayari kulipa gharama maeneo gani. Amen. Clap your hand for Jesus. Sasa ili uweze kuimarisha afya ya mahusiano, ndoa na familia, ya kupasa kuelewa mambo kadhaa wa kadhaa.